Zambi, kocha Ukonga Kings. Si katika maandalizi ya kuelekea fainali tumejipanga toka msimu unaanza. Mipango yetu ni ile ile. Kinachosisitiza ni kwamba timu ya mpinzani aje amejipanga, kwa sababu sisi tumejipanga toka msimu unaanza. Hatujajipanga kwa ajili ya fainali. Sisi toka season inaanza tupo vizuri. Kwa mpinzani wangu nilivyomuona ajipange, aje amejipanga, kwa sababu vijana wangu wameniahidi kwamba wanataka sweep tokea robo finali, nusu finali na final wanataka sweep. So mpinzani ajipange, aje kajiandaa.
Waandishi wa habari wote, kwa majina anaitwa Mustafa Madondola, ndio kapteni wa timu ya Ukonga Kings. Awali yote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, mpaka sasa tuko salama na timu iko vizuri kambini. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu pia akatupa uwezo wa kufika fainali. Tumeandika historia nyingine mpya ya kurudi BDL. Ni ligi ambayo ilikuwa imetumisi. Kwa watu wengine ambao wamesahau kidogo, Ukonga ishacheza fainali na watu wote wanajua ilicheza na timu ya Pazi, tukaja tukashuka, na tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu 2026 sasa tumerudi tena kwenye ligi kuu. Naamini wale watu wote walikuwa wameimisi sasa Ukonga wanaelewa, naamini wameshatuona, tumerudi, tuna ujio mpya mzuri, naamini tutakuwa na nafasi nzuri. Kwenye kuni pressurize kama unavyosema ndugu mwandishi, kwenye mchezo wote duniani mashabiki ndo wachezaji wa 12. Wengine wanavyosema hivyo, sisi kwetu sisi tunasema ni shabiki ni mchezaji wa 13. Wale kuwepo kwao pia walikuwa wananipa pia hamasa hata mimi kwa yale maneno yao, sikuingia kwenye mfumo wao, wakanisaidia pia kunirudisha kwenye game na tukashinda game. Kama unakumbuka, aliongea kuna muda akanyamaza mwenyewe na ali appreciate kile nilichokifanya na aliongea kwa nguvu, watu wengi walisikia kwamba da angetonga tu huyu pengine game ingekuwa ishaisha, lakini kwa kuongea kwangu kote imeshindikana.
Swali lako kwamba tumetoka kwenye mechi ngumu tunaenda kuwavaa Ukonga Kings. Umeona, sisi kiukweli tuseme haikuwa rahisi. Kulikuwa na timu 20 D League, timu 20 sasa hivi ukiangalia zimebaki timu mbili. Kwa hiyo sio kitu kidogo, na tunafahamu kabisa Ukonga ni timu kubwa, wana fan base kubwa ukikompea na Mlimani, lakini sisi tumejiandaa.
Hapa wakati namsikiliza kocha, kuna kitu kimenijia kichwani, na moja ya kitu kilichonijia kichwani ni kwamba hii finali inaonekana itakuwa very interesting final.
Sana, sana.
Yeah. Na sisi kama wachezaji hiki ndio kitu kilichokuwa tunakitaka, yaani tumekisubiri kwa hamu toka tunaanza maandalizi ya timu yetu, toka tunaanza game yetu ya kwanza ya regular season mpaka kufika hapa. Ni jambo ambalo tulikuwa tumeliweka mioyoni mwetu tunalitaka, yaani tusingelifikia sijui ingekuwaje huko tunakofanya mazoezi au tunapokutana, yaani sijui hali yetu ingekuwaje, lakini ni kitu ambacho tulikuwa tumekisubiria kwa hamu, kwa shauku. Pia nirudie kusema kwamba kama mpinzani wetu alivyosema kwamba series inaisha Jumapili, na sisi tunaweza tukasema mambo yetu yanaishia njoo pendeza, njoo na familia, alika ndugu jamaa na marafiki. Huenda sherehe ikaishia mapema sana njiani, yani mapema sana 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 Jumapili. Hatujui nani anashinda, sisi hatujui nani anaenda, lakini tunachojua sisi series inaisha Jumapili.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.